Cheza mpira ule akaukosa, kwa mpira wa kurusha.
Tupo kwenye uwanja wa kustarehe Kinondoni Mkwajuni, na hii ni Maseo Garden. Nasema bado mpambano ni mgumu, tusubiri kipindi cha pili tuone nani zaidi.
Sisi tunalielewa hilo na ni mipango yao, tulikuwa tunajua mpira hawana kutushinda sisi, lakini wana mipango yao na tunaijua. Lakini sisi tuna shida, tunajua tutafanya tunavyojua sisi mbele ya wewe refa wao.
Kipindi cha kwanza umetoka nao draw, kipindi cha pili unaamini utawashinda?
Iko wazi bro, iko wazi mpaka sasa hivi wenyewe washaanza kutetemeka. Mpira wote tunawachezea kwao na nini, wanatuchezea rafu nyingi, wanatutoa mchezoni, lakini sisi tunadili nao na tutarudi, tutafanya comeback kubwa na tutawafunga sio chini ya goli 3 pale bro. Wananchi hapa wanapata msosi mzuri, chips kama hivyo unavyoona, kuku kibao kama unavyoona bro, as you can see, tuko vizuri. Wageni wote anakula hapa na kila kitu, so hivyo brother. So karibuni sana mashabiki wetu wa Simba wanakula hapa, Yanga pia wanakula hapa, tubagui.
Mimi bwana naitwa Kevin Yanga Africans mwenyewe. Kinda kinda mzee wa Iara. Yaani ninavyoipenda Yanga ni kama nimeshika ile stone ya Tanzanite man. Yaani nakwambia hawatoki. Kwa sababu kama kadi nyekundu walioipata hii ina maana bado wanatazama mazingira, lakini timu yao bado ni mbovu. Mimi nakuwa naamini kabisa kwamba ukitazama kwa undani ina maana Simba hawezi kuifunga Yanga bila makando makando.
Lakini mmetoka ngoma draw na hiki ni kipindi cha kwanza. Wewe unasemaje hawako vizuri?
Nasema hivyo kwa sababu gani? Kama angekuwa ni bora kama wanavyojisifia, kipindi cha kwanza hiyo kesho labda ushakuwa wametufunga. Ina maana uwezo wao mdogo, sio kama wanavyojitamba. Kama walivyokuwa mwanzo walivyokuwa wanasema kwamba wanaweza kuifunga Yanga, kipindi cha kwanza tu wangekuwa wameshatuweka. Kwa hiyo ina maana bado na hata sasa hivi bado kadi nyekundu bado hawawezi kutufunga.
Unawaahidi nini kipindi cha pili?
Na waahidi ni kwamba baada tushapewa kadi nyekundu, ina maana ndio tulikuwa pungufu. Lakini bado naamini kabisa timu yangu bado ina uwezo wa kuwasumbua hawa. Mimi naamini kabisa hii timu bado ina uwezo mkubwa kucheza pamoja na makando makando ambayo refa analeta kwa uwanjani. Kwa kifupi bado watapigwa tu, mimi naamini na timu hii pungufu bado tutawapiga.
Mchezo ukiwa umesimama, Lameck Nyambaya, mwenyekiti wa chama cha